Bwana wa Fiqh Sunna kanukuu maneno ya Ibn Hajar, maneno ya Ibn Hajar ambayo hayajulishi uharamu wa mtu kufunga katika moja ya miezi mitukufu, wala hayajulishi kukataza watu kufunga moja ya miezi mitukufu, bali vile vile hiyo Fiqh Sunna katika mujalladi wa kwanza, kwa mujibu wa kitabu changu, mujalladi wa kwanza kabisa, ukurasa nambari 416, ukurasa 416, anasema al-ashhurul hurum, miezi mitukufu, akaitaja hapo Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Nukta muhimu ambayo kwamba aloisema, wayustahabu al-iktharu min as-siyami fiha, inapendeza zaidi kukithirisha kufunga katika hiyo miezi. Hii fiqhu as-sunna, bimaana yeye pia ana nini, analikubali jambo kama hilo. Upo uwezekano wa watu nini kufunga moja ya miezi mitukufu. Naam, twende katika fiqhu al-islami mujalladi wa tatu, mujalladi wa tatu ukurasa nambari 1643. Hapa anasemaje huyu mtunzi? Siyamu al-ashhuri al-hurum, funga miezi mitukufu, ya arba, na iko minne, akaitaja mitatu yenye kufuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Sasa na mmoja kwa peke yake, nayo ni mwezi nini? Mwezi wa nini? Wa Rajab, ambao kwamba tulikuwa nao hivi sasa. Nukta muhimu ambayo kwamba alioitaja huyu shekhe, wa hiya afdalu shuhuri lisawmi, nao ni katika miezi bora sasa ya mtu kufunga baada Ramadhana, baada ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhana. Naam, twende sasa. Naam, katika kitabu kilichokuwa maarufu kinachoitwa Kitabu al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'ati, hiki hapa ukurasa nambari 557 huu hapa. Sawa, anasemaje huyo mtunzi? Mtunzi anasema yundabu saumu shahri Rajaba wa Shaabana, ni sunna sasa kufunga mwezi wa Rajabu na Shaabani kwa itifaki ya wanazuoni wote watatu, sawa, isipokuwa Hanabila wao wamesema ni makruhu, lakini unaondoka ule umakruhu hapa chini ameelezea sasa kwa kufuturu moja katika yale masiku ndani ya ule mwezi, ule umakruhu na nini unaondoka. Kwa hivyo upo uwezekano wa mtu kufunga katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Rajab. Hiki hapa kitabu ambacho kwamba nilichokitaja